Ninyi ni kiungo muhimu kati ya serikali na wakulima. Mafunzo haya yanawalenga ninyi kwa sababu mna nafasi ya kipekee ya kuhamasisha mabadiliko ya kweli katika jamii ya wakulima. Kupitia maarifa na ujuzi mtakaopata hapa, mtaweza kusambaza teknolojia mtakazofundishwa kwa wakulima wa nchi yetu na kusaidia katika kuleta tija katika kilimo na hatimaye kuchangia katika utekelezaji wa mkakati hii ajenda 1030 na huu mkakati madhubuti.
Sisi kama maafisa ugani tunachukua nafasi kubwa sana kuhakikisha kwamba wale wakulima wetu kule wanapata ujuzi ambao sisi tunawapa.
We really like, we have a village, we have 10 villages. We are also focusing on Wasimba, Mitego Wasimba village. You have also seen what we have been doing in the maize project, Ugali maize project, and then we are also moving into a soybean and the soy milk. We want to put a maize, soybean, soy milk, and in the future more into a called maize, soybean value chain. We want to really use this technology to put the village development, enhance the development of the village. So,
Dira yetu ni kuona CISDET sio tu kama tukio, sio kama kituo cha taifa bali cha bara zima kitakachochangia mageuzi ya kilimo Afrika kupitia ubunifu, utafiti na uendelezaji wa taasisi. Tumejipanga kikamilifu kushirikiana katika kufanikisha malengo haya. Kituo hiki kitahamasisha ushirikiano wa vijana katika kilimo, kushirikiana na wakulima wadogo na kuhakikisha kwamba maafisa ugani ambao leo ndio wapo kwa mara ya kwanza wanapata mafunzo, wanaopata mafunzo wanakuwa mstari wa mbele katika mageuzi ya viwanda vya kilimo.
Sasa hivi tuna changamoto ya mambo ya kilimo. Mimi naziita changamoto, siiti tatizo, ni changamoto, kwa sababu tukikaa na kufikiria tunaweza tukayatatua. Vinginevyo tunaweza tukasomeshwa sana na ndugu zetu wa Kichina, vyuo vikajitahidi na nini, lakini kama hatukufikiria zaidi na tukawa sisi wenyewe tuko tayari kuondoka katika hapa stage hii na kwenda katika stage nyingine kubwa zaidi, basi tutaendelea kusomeshwa, tutasomeshwa mpaka kiama kitafanya nini? Kitatukuta hapa hapa, lakini hakuna chochote ambacho tunachoweza kukifanya. Kwa mfano, serikali inajitahidi sasa hivi kuondoa hii changamoto ya kuwa na uzalishaji mdogo, tija ndogo katika kilimo. Tija ndogo, tunafanya kazi sana, lakini tija inayopatikana inakuwa ndogo. Sasa inafaa tujiulize, kwa nini tija inakuwa ndogo? Bila shaka kuna vitu vingi.